Tena?
Nakuomba unisikize kwa makini. Kuanzia sasa hivi andaa kinachowezekana, tunaondoka hapa hapa, tufai tena mke wangu.
Mbona sikuelewi? Tunaenda wapi?
Sina muda kukuelezea. Haya mambo tutaongea mbele ya safari. Andaa vinavyowezekana tuondoke.
Peter, si uniambie tunaenda wapi mume wangu? Umekuja mfika. Tulie basi kwanza. Kaa chini niambie mke wangu 1 2 3 umeanza.
Majibu ya unachokiuliza yako humu. Andaa kinachowezekana tunaondoka sasa hivi, sawa?
Barua hey. Oh, oh. Barua hii, barua hii.
Mume wangu, nikwambie kitu.
Niambie mpenzi wangu.
Hii ni mwenzako nikikuona hivyo roho yangu inaniuma sana. Unajua nakumbuka wapi babangu? Nakumbuka mbali sana. Hebu imagine siku ya kwanza tulivyoonana. Ila nisiongee sana nikakufuru Mungu. Na imani ipo siku Mungu atafanya wepesi wake.
Usichokijua mpenzi wangu, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mpaka mimi leo niko hivi, na ninachoshukuru kutoka kwako ni upendo wako tu. Umekuwa ukinipenda na kunijali.
Nakupenda mume wangu.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Afu nikuahidi kitu mume wangu, yaani sitokuja kukuacha maisha yangu yote, kwa sababu wewe ndio mwanaume wa pekee nakupenda.
Nashukuru sana mke wangu.
Yaani katika maisha yangu sijawahi kupata mwanaume kama wewe.
Asante sana mke wangu. Wewe vipi ule bwana jiongeze?
We vipi tena?
Nakuomba unisikize kwa makini. Kuanzia sasa hivi andaa kinachowezekana, tunaondoka hapa hapa, tufai tena mke wangu.
Mbona sikuelewi? Tunaenda wapi?
Sina muda kukuelezea. Haya mambo tutaongea mbele ya safari. Andaa vinavyowezekana tuondoke.
Pita, si uniambie tunaenda wapi mume wangu? Umekuja mfika. Tulie basi kwanza. Kaa chini niambie mke wangu, 1 2 3 umeanza.
Majibu ya unachokiuliza yako humu. Andaa kinachowezekana tunaondoka sasa hivi, sawa? Tunaondoka sasa hivi hapa hapa, tufai tena mke wangu. Hauna muda wa kusoma, naomba uandae, tunaondoka sasa hivi mke wangu. Umenielewa?
Lakini sasa unanielekeza kama kuna kitu jamani. We Pita.
Mke wangu, haya yote tutaongea mbele ya safari.
Wewe unabeba na godoro?
Babe. Mwenzako nataka niende sokoni.
Mke wangu, nenda tena kaniletee zawadi.
Usijali, maana sinafahamu kitu ambacho nakipenda.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Usiondoke hapa maana kujua wewe mtu mwenyewe uone, usije ukaenda huko ukaenda kudondoka nikaonekana sikujali.
Leo nitabaki hapa hapa.
Haya, please.
Asante.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mwah.
Barua hii, barua hey, oh, oh. Barua hii, barua hii, barua oh, oh. Yani kisa nini hatuelewi, barua imeleta tafulani. Oh, barua, oh, barua.
Lakini sasa ungeniambia tu kwamba tunatoka tunaenda wapi, au mke wangu bwana jiandae. Basi subiri kwanza hata nikaoge mwenzio. Ngoja nikaoge afu ndo uniambie tunatoka.
Sikiza mke wangu, hakuna muda wa kuoga sasa hivi. Andaa vinavyowezekana, tunaondoka sasa hivi mke wangu, tunaondoka.
Mimi siwezi kuondoka hapa mpaka uniambie tunaenda wapi na kwa nini tunaondoka mkuku mkuku hivi.
Mke wangu, hapa nishakwambia hapa tufai. Andaa tunaondoka, na tunapoondoka hatutaki kuonekana na mtu yoyote wa hiki kijiji. Umenielewa? Au bado nataka niendelee kuongea? Andaa vitu tuondoke.
Hatutakiwi kuonekana na mtu yoyote.
Mbona unielewi mke wangu? Naomba ubebe vitu vinavyowezekana, tunaondoka sasa hivi jamani. Ah. Utajifunga mbele ya safari mke wangu, tuondoke.
Jamani, jamani.
Yaani nilichofurahishwa umeenda na muda kama vile tulivyopanga sisi. Safi. Mmoja ya vijana ambao nawaelewa. Unajua nilikuwa nahofia kwamba huenda ukachelewa ikawa hivi, lakini umekwenda na vile ninavyotaka. Safi kijana. Nipe hiyo barua.
Mzee, nilikuwa nayo barua. Sijui nimeacha wapi.
Moyo kijana. Unaelewa unachokizungumza?
Naweza nimeangusha njiani. Ngoja nifuatilie.
Yani kisa nini hatuelewi, barua imeleta tafulani. Oh, barua, oh, barua, oh, barua.
Unanichanganya. Umeanza kunibebesha mabegi bila mpango. Unanipeleka wapi? Na kwa nini hivi? Kwa nini ghafla hivi? Eh?
Yaani mke wangu mimi mpaka nikakwambia tuondoke pale hapana usalama.
Mbona unielewi?
Tunaondokaje hivi mume wangu? Kweli ndio mume wangu nakusikiliza na kupenda. Lakini hivi kama wezi, kama majambazi hivi nilivyo kweli hata kuoga kweli Peter.
Mimi si ni mume wako. Mimi si ndo nilijenga ile nyumba. Na mimi ndo naiacha. Tuondoke mke wangu, twende tunakoenda.
Haya, unanipeleka wapi? Mimi siendi popote mpaka nijue unanipeleka wapi.
Twende, tunaenda huko kuna nyumba pia.
Kwani Peter una nini? Mbona unanichanganya?
Mke wangu wewe, beba mizigo tuondoke bwana, tuondoke, tunaenda nyumbani. Sawa?
Oh, unasema nini? Umesahau? Umeagizwa kitu alafu unasema umesahau? Usilete mchezo. Sikiliza. Hujui hiyo barua ina maana kubwa sana.
Mke wangu, usiogope. Usiogope sana. Tuondoke sasa hivi.
Na ndio maana tumetumia utaratibu huu kwa kukutuma wewe. Hatujatumia taratibu zozote ambazo tumezizoea. Huu utaratibu
Kiongozi, nimeona Peter na mke wake yani
Taratibu. Taratibu, umeshakuja kwangu. Tuliza mukali, niambie kuna tatizo gani?
Peter na mke wake nimeona kule, yani kama watu wanaondoka, wamebeba vitu vyao, hawarudi tena.
Yaani Peter na mke wake wanataka kuondoka. Yaani wanakimbia.
Ndio kiongozi, na uondokaji wao yani ni kama vile watu ambao hawataki kuonekana na mtu yoyote yule.
Sawa, nashukuru mwananchi wangu mzuri kwa kunipa taarifa. Napenda kuwa na wananchi kama nyinyi mnajitambua. Asante. Unaweza kaenda. Niachie mimi hilo.
Sawa kiongozi.
Barua hey.
Mwenyewe nisikilizeni vizuri. Tena nisikilizeni kwa umakini sana. Nimepata habari kwamba Peter na mke wake wanataka kuondoka. Sasa basi, sitaki ujinga. Naomba mfuatilieni Peter na mke wake popote wanapokwenda. Kamateni, warudisheni nyumbani. Tunaelewana? Tena haraka, iwe njiani, barabarani, sijui nyumbani, sijui wapi, rudisheni nyumbani. Tumeelewana? Wewe utanieleza vizuri barua iko wapi na imekuwaje mpaka ukaipoteza. Hapa hakuna kuondoka. Tunaelewana? Hakuna kuondoka mpaka unipe mlolongo mzuri wa hiyo barua imepoteaje. Kaa hapa. Nimekwambia kaa hapa.
Yani kisa nini hatuelewi? Barua imeleta tafulani. Oh, barua. Oh, barua. Oh, barua. Haya, haya. Nyanga, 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 nyanga. Umeniacha nyanga. Nyanga, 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 nyanga. Umeniacha nyanga. Upofu siwe fimbo, umenishusha thamani. Upofu siwe fimbo, utanishusha thamani. We, oh. Upofu siwe fimbo, unanishusha thamani.